Okay, huyu anasema habari dokta, samahani, naomba unisaidie dokta, nina shida, naomba msaada wako. Nikamwambia karibu, shida gani? Akasema mimi kila nikilala na mume wangu akishamwaga mbegu zake, baada ya muda kidogo zinatoka, inakuwa shida ni nini? Msaada please. Okay. Huyu ni mdada ama ni mwanamke ambaye amenitumia ujumbe huu. Anasema yeye mara baada ya kuwa amemaliza tendo la ndoa zile mbegu za mume wake zinatoka zenyewe automatically. Of course hizi mbegu lazima zitoke, lakini ikiwa ni ile discharge ambayo once tu baada ya kuwa umemaliza kushiriki tendo la ndoa mbegu zile zinamwagika moja kwa moja, ni moja ya kiashiria kwamba maumbile yako ya kike ama uke wako umetanuka. That's why unapitia situation kama hiyo. So kinachotakiwa hapo, kuna mazoezi ya kitaalamu ya kuweza kufanya. Usije ukanung'unika, ukaji feel uncomfortable, ukajiona hauna thamani, ukajiona haufai. Lakini pia kiashiria kingine ni kwamba wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, kinachotokea ni kwamba wanawake wengi wanapitia ile hali ya kwamba uke unajamba. Unapoona unashiriki tendo la ndoa uke unajamba, ni moja ya dalili pia maumbile yako ni mapana. Lakini pia kingine ni wale wanawake ambao wanakwambia mimi hata nikiwa nafua nguo nimeinama nasikia kabisa hewa inapita huku nyuma, yani hewa inaingia mpaka kwa ndani kwenye uke. Hiyo ni one of the sign pia maumbile yako ya kike ni mapana au maumbile yako ya kike ni makubwa zaidi, yamepitiliza kwa kiwango hicho. Kwa hiyo mbegu kumwagika tu mara baada ya tendo haitakiwi, lakini baadaye kitaalamu mbegu hizo mbegu huwa zinatoka tu, inakuwa kama discharge ama uchafu ambao unakuwa ni mdogo mdogo, then baadaye unasafishwa moja kwa moja. Uke una tabia ya kuweza kujisafisha mwenyewe. Kwa hiyo dada ambaye umenitumia hili swali, naomba uweze kuelewa hilo. Nini cha kuzingatia hapo? Tafuta mazoezi ya kitaalamu. Nina program maalum kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wanawake wenye hiyo changamoto. Haijalishi umejifungua watoto watatu wanne, kuna uwezekano mkubwa, kwa sababu ishu ya kutanuka kwa uke ni ishu ambayo inahusisha misuli. So misuli, usije ukadanganya mtu akwambia weka limao huko, sio weka dawa ukeni. No, utadanganya, utatapeliwa pesa. Badala yake tafuta ushauri sahihi, program maalum kwa ajili ya kuweza kuhakikisha unarudisha hiyo misuli. Ni mazoezi ya kitaalamu kabisa ambayo nitakuelekeza. Kuna gharama ndogo ambayo utakayolipia. Unaweza ukanitafuta kwenye namba ya simu ifuatayo 0765493645, 0765493645. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako.